Stori kubwa ya leo bana ni stori inayomhusu mrembo Rita na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekiri wazi kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi miaka miwili iliyopita na video vixen anayefahamika kwa jina la Rita, na huyo video vixen ametokea kwenye video Diamond Platnumz na kwenda kwa jina la My Baby. Sasa kupitia application ya Mange Kimambi app, Mange Kimambi alivujisha chats, lakini pia videos mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na mrembo huyo, na Diamond akatoka kwenye mtandao wa kijamii akaclarify na akasema kwamba huyo mrembo is like ana blackmail ili aweze kumlipa pesa. Sasa Rita ameibuka kupitia Insta story yake, amechapa bonge moja la barua hapo, na ukimshutumu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mnyanyasaji sana kwa wanawake, lakini pia amemwambia kwamba najua kwamba una pesa, una kila kitu, unaweza kunifunga, lakini acha nizungumze. Lakini pia Rita amezungumzia swala zima la Diamond Platnumz kusaliti na Fantana, mrembo ambaye anatokea pia kwenye video, kwenye series ya Young Famous in Africa ambayo inajumuisha mastaa mbalimbali barani Afrika. Anasema kwamba walikuwa wamefika Afrika Kusini, Diamond Platnumz alihama chumba akaenda kulala na Fantana, na sababu kuu akiitaja kwamba Diamond Platnumz, huyo mrembo Rita alikuwa yupo katika siku zake, yani alikuwa anapata hedhi, so akashifti kwenda kwa Fantana. Nataka nikusomee ujumbe ambao Fantana ameuandika kupitia Insta story yake, ikiwa anamjibu Diamond Platnumz ambaye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba huyo dada ni mtu ambaye ameamua kutafuta umaarufu. Sasa Rita ameposti conversation yake na Diamond Platnumz. Nitakusomea baadaye hiyo conversation. Ujumbe alioandika ni kwamba 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia. Ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu nanikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call masaa 24, afu matumizi ya manati. Unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndio kabisa, anasema kwamba ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia, kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana, umeenda South, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mimi unaniacha chumbani kisa nipo period. Alafu nakuuliza why unafanya hivyo, unanigeuzia kibao mimi ndio mwenye makosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe, na mambo yako nimesikitishwa sana kuhusishwa pia. Sitaki huo uzalishaji wako unaonifanyia. Maana bwana, huo ni ujumbe wa Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course kwenye hizi chati Rita hapa alikuwa amemwandikia ujumbe. Hizi chati zinaonekana kwamba za mwaka 2024 na inaonekana kwamba Diamond alimpigia Rita, alafu baadaye akamtumia call me ukiwa na simu baby. Yani Diamond alimtumia message Rita. Rita kama amemjibu kwamba nakuchukia zaidi ya ibilisi, muigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza kwa taarifa yako. I will not give you a chance anymore. You are no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia message tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu unayeweza niacha kipindi kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sitajiki kuuliza, niuze.
Niulaze mwili wangu nje niaibike, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa East Africa mzima, unapiga chenga hela ya kodi. Basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunihudumia haunihudumii. Ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanyia kila kitu bila kuomba. Mtu ninaumwa hata hujui niko hai, haujui nimekula, haujui, nimekabwa haujui. Ulisema utanifungulia biashara, mpaka leo iko wapi? Si ungekuta sikulalamikii kodi au hutaki? Kama message ilikuwa ni ndefu kidogo, so ame screenshot tu kipande kifupi cha message ambacho alikuwa na chat na Diamond Platnumz. Mambo yanazidi kupamba moto kati ya Diamond Platnumz na Rita. Of course Diamond alijieleza pia kwa upande wake. So kama nikusomee pia na kitu ambacho Diamond alikuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Rita. Diamond alijidefend, alisema kwamba nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nilishafikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. Umeelewa bwana? Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambao alikuwa ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story kutokana na sakata hili. Lakini at the end of the day, kwanza Rita bwana inabidi naye tukuhoji kwa sababu ulikubali kuwa side chick wa Diamond Platnumz, right? Mwanamke mwenzako ana date na mwanaume, ukaambiwa na ukakubali. Unaona kwamba ulikuwa sawa Rita? Kwa sababu mwisho wa siku yote sawa ametokea, lakini wewe uliona kwamba ni sawa kukaa upande mwanamke mwenzako ana date na mwanaume unaenda kukaa pale pale. Uliamini kwamba unaweza kumpindua Zuchu au ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiahidi kwako mpaka ukaona kwamba now is right time ya mimi kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz? Na sababu zako hizi ambazo unasema masuala mazima ya kodi na usifanye kazi, sometimes lazima ujitume bwana, lazima ujue nafasi yako wewe kama mwanamke. Lakini pia wewe ni msomi mzuri, naamini kuna vitu vingine inabidi uvichanganue. Diamond hajakuoa, hajafanya chochote kwenye maisha yako, hana utambulisho wote ambao kwenye maisha yako yuko nao. Wewe unaweza kukubali umesoma chuo vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja kukubali anakuambia kwamba usiajiriwe, usifanye kazi yoyote, mimi nitakupa kila kitu. So haya ndo matokeo ya kile kitu ambacho ulikuwa na kihope kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Diamond ni superstar mkubwa sana ambaye kimsingi anafuatwa na watu wengi sana. Diamond pia pengine atakuja kujibu hizi accusation ambazo Rita ameziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, akimjibu Diamond Platnumz kwamba mahusiano yao yalishakwisha siku nyingi sana. Drop comment yako hapa chini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kati ya Diamond Platnumz na huyu mrembo anayefahamika kwa jina la Rita.